Ukiona unapoteza pesa kila unapopata, kuna mikono inayoivuna kiroho usiku. Wapo watu wanapokea pesa, mshahara, zawadi, faida, lakini ndani ya siku chache au hata saa chache pesa hizo hazionekani. Hata wakijaribu kuweka akiba au kupanga bajeti, bado pesa haitoshi, haikai na hakuna maendeleo. Hii si hali ya kawaida. Huu ni mkono wa kiroho unaofyonza mafanikio ya mtu usiku au katika anga za kiroho. Yoeli 1:4. Yaliyosazwa na tunutu yamekuliwa na nzige, na yaliyosazwa na nzige yamekuliwa na parare, na yaliyosazwa na parare yamekuliwa na madumadumu. Hii ni picha ya kila kiwango cha pesa yako kushambuliwa rohoni. Dalili za kuwa pesa zako zimekamatwa kiroho. Mara tu unapopokea pesa, unashikwa na matatizo ya ghafla, unaota ndoto za kuibiwa, kuchukuliwa pochi au mtu akikupora. Unatoa pesa nyingi kwa dharura zisizoisha. Biashara au kazi zako haziongezeki hata unapojiendeleza. Unahisi huzuni au huzuni isiyoeleweka kila unapopata pesa. Maombi ya kufunga mikono ya kiroho inayoiba pesa. Ee Bwana wa majeshi, leo ninakujia kwa uchungu. Maisha yangu ya kifedha hayafanani na jasho langu. Ninapata lakini sina, na najua kuna mkono unaovuna mafanikio yangu. Kwa jina la Yesu, ninavunja kila agano lililowekwa kwa niaba yangu, linalofyonza pesa yangu rohoni. Kila ndoto ya kuibiwa, kila roho ya nzige wa kiroho wanaokula jasho langu, ninaamuru waangamie kwa moto wa Mungu. Ee Mungu, funga kila shimo la rohoni linalopitisha pesa yangu. Rudisha kila kilichoibiwa kutoka kwa mkono wa Shetani. Ninaanza sura mpya. Pesa zangu zitabaki, zitakuwa, zitanifaidisha na zitakuwa baraka kwa wengine. Kila shambulio la kiroho kwenye fedha zangu limekwisha leo kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo, amina. Kama hali hii imekutesa kwa muda mrefu na ndoto zako zinahusu kupoteza pesa au kuibiwa, namba yangu ya WhatsApp iko kwenye bio. Tafuta msaada wa kiroho, nitakuombea kwa nguvu.